Brother Isaac, leo mchezo dhidi ya ASEC, lakini tuanze kujadili kwanza kilichokutana nacho mtani wako siku ya jana baada ya kupoteza mchezo kwa kufungwa mabao 3-0 pale Algeria dhidi ya CR Belouizdad. Vipi hapa Isaac?
Kwanza nashukuru sana Battle TV kunipatia nafasi hii kuongea na chombo hiki. Lakini moja kwa moja tukienda kwenye swali lako leo niuliza kuhusu mechi ya jana. Tumeiona mechi ya jana. Mpira ni mchezo wa wazi. Tumeuona namna ulivyochezwa, approach game za timu zote mbili. Belouizdad ni timu ambayo hatukuwahi kuiona kwa sababu ya ligi ya kwao. Lakini tulichokiona jana, tumeona uwezo wao na jinsi ambavyo Yanga walivyokwenda kucheza na Belouizdad, tumeona approach game. Lakini all in all ni kwamba Belouizdad kapata point 3 na magoli 3. Tukija kwenye tathmini ya mechi ya jana, tunaona jinsi ambavyo mwalimu kabla ya mechi namna alivyozungumza kwanza kwenye presi, mwalimu wa Belouizdad akisema ya kwamba kwa historia ya Yanga mara ya mwisho kucheza hatua hii ni mwaka 98. Anaiona kama Yanga ni underdog. Na kila alichokija kukisema na kutokana na approach game aliyokwenda kuionyesha dhidi ya Yanga tumeiona. Tumeona yani maji na mafuta jinsi ambavyo alivyojitenga mbali. Mwalimu amekwenda amewacha Yanga wamecheza mpira, wamedominate vipindi vyote viwili. Lakini nini alichokuwa anahitaji? Alichokuwa anahitaji ni point 3. Hatua hii brother, watu wanahitaji point 3. Na mwalimu kafanikiwa. Kafanikiwa. Angalia hata namna mchezo jinsi alivyokwenda, Yanga amemiliki mpira, lakini Yanga alivyo jinsi ambavyo Belouizdad walikuwa wanafanya blocks sehemu za mwisho, kwamba waliangalia wachezaji wenye hatari. Pacome alivyokuwa na supply mipira, lakini mipira ya mwisho ambayo ilikuwa inakwenda kusababisha hatari, wale jamaa walikuwa wanaona jinsi gani wanaingia na kuweza kufanya nini na kuweza kufanya blocks za maana, na wamefanikiwa. Mwisho wa siku tunaona wanapata goli 3, goli 2 zinakuja kufungwa dakika za mwisho za nyongeza, kwamba wanacheza kwa mahesabu. Angalia goli la pili, jinsi ambavyo ule winga wao anakimbia na Diki. Anamtafuta Biki, anamwambia twende kwenye box. Kweli kamfukuza Diki, kafanikiwa, kaenda kaipiga V-pass, watu wanafunga goli. Kwa hiyo ukija kuangalia ni mchezo ambao Belouizdad wamekuja kimahesabu na wamefanikiwa kwa kile ambacho mwalimu alichoongea. Unaona kabisa Belouizdad wamefanya nini? Wamefanikiwa. Brother, rudi kaangalie mechi ambazo Yanga wamecheza kwenye hatua ya makundi kwenye Confederation. Yanga alipoteza mechi dhidi ya wale jamaa wale wa Tunisia kwa kufungwa goli 2. Leo Yanga anakuja anapoteza kwa goli 3. Unakuja unaona utofauti wa mashindano ya shirikisho na klabu bingwa, na ndio maana hii ametoka kuongea ndugu yangu hapa Biteko kwamba haya ni mashindano ya klabu bingwa. Yale tofauti na kabisa na shirikisho. Approach game, mipango ya timu inavyokuja. Leo Belouizdad anakwenda kucheza na Yanga. Robo finali anacheza takriban mara ya 3 au ya 4 mfululizo. Yule ni bingwa wa ligi ya Algeria mara 4 mfululizo kwenye ligi yao. Ndugu yangu Nasolo anakuja kuongea, anasema kwamba nitajie mchezaji wa National anayeongoza kwa goli, kwa maana akitaka kubato na Yanga. Usichukulie mashindano ya ligi ya ndani ukafananisha na ligi za mashindano ya klabu bingwa. Vitu viwili tofauti. Yawezekana kweli tusimjue mfungaji bora. Hayo yawezekana wasiwe na mfungaji bora anayeweza kulingana na mchezaji mfungaji bora wa Yanga kwenye ligi ya ndani. Lakini Yanga tuseme ana kila kitu kwenye ligi ya ndani kuzidi Belouizdad. Lakini nini ambacho Belouizdad amekifanya jana? Kwa hao ambao Yanga wana mfungaji bora, wana mchezaji bora kwenye ligi ya ndani, ingawa wale wanaweza wasiwe naye. Lakini tunaona kwamba kwenye mashindano haya ni mashindano mengine ambao bwana yao jamaa wamekuja kuchukua point 3. Lakini niwaambie ndugu zangu, Yanga wana mechi 3 nyumbani. Wanakuja kucheza na Al Ahly tarehe 2. Wapambane kwenda kumfunga Al Ahly.
Unaiona wana nafasi ya kuvuka hapa ikiwa tayari Al Ahly anajulikana ni klabu namba 1 kwa ubora barani Afrika, lakini pia CR Belouizdad ni moja kati ya timu kubwa na ngumu ambao wametoka kumfunga Al Ahly na kuchukua lile kombe la ufunguzi wa michuano ya kimataifa hii ya virabu.
Sio Belouizdad, wale walikuwa Yugoslavia.
Siacha. Okay. Unaona Yanga kuna kupata nafasi ya kuvuka katika kundi hili kwenda robo finali.
Kwanza Yanga anakwenda kucheza mechi ya pili na bingwa mtetezi wa mashindano haya, na ni mtu ambaye ana uzoefu na quality ambayo ya hali ya juu sana. Kwa hiyo anapokuja kucheza hapa, na tunajua hao Waarabu anapokuja hapa ni kupoteza muda, kucheza counter, kukaa nyuma, mwisho anatafuta sare kwa sababu anajua mechi ya nyumbani anakwenda kufanya nini. Rudi kaangalia mechi za nyumbani za msimu ulioisha, anafungwa mechi tatu za ugenini, mechi mbili za ugenini, Mamelodi pamoja na Al Hilal, anakwenda kumfunga Coton Sport ugenini. Lakini alipokuja nyumbani alishinda mechi zote, amekwenda. Alianza kwa kusua, lakini mwisho akawa bingwa. Kwa hiyo mimi niwaambie Yanga. Yanga sio kwamba timu mbaya, ni timu nzuri, isipokuwa quality ya wachezaji anaoenda kukutana nao wa National ni level nyingine, ambao wanakuja wakijua kwamba tunahitaji nini kwenye huu mchezo. Kwa hiyo National anapokuja hapa anajua kabisa mimi nina ubora wa kila kitu, nakwenda kucheza na Yanga kwenye hatua hii, uhitaji wa mechi ni nini? Itakuja kuchezwa brother, tutakuja kuona. Kwa hiyo mimi niseme Yanga atakuja kucheza hii mechi, tusubiri tuone mechi na Al Ahly nini kitajiri. Lakini National hapa nafasi kwa sababu ya quality walionao, ubora walionao kama bingwa mtetezi. No doubt nawapa nafasi ya kuja kufanya vizuri kwenye mechi hapa ugenini.
Tathmini yako ni ipi hasa katika mchezo wa leo kati ya Simba na ASEC Mimosas?
Simba tunakwenda kwenye mechi ya leo, tumetoka kupoteza kwenye mechi za ligi kwa kufungwa na Mtani na kutoa sare na Namungo, lakini hii ni mechi ya ligi ya mabingwa. Tunapokuja kwenye mechi hii tunakuja kivingine. Tunakuja kivingine na tunaamini ya kwamba tunapokuja kwenye mechi hii tunahitaji point 3 nyumbani. Sina shaka kwenye mechi ya leo point 3 tutazipata kwenye mechi ya leo.
Tatu mnazipata.
Tutazipata kwenye mechi ya leo.
Unaelewa mziki wa ASEC
Mziki tunajua, ASEC tunawaheshimu, ni wazuri, ni timu nzuri na wao wanajua. Kwa hiyo lazima tuheshimu na sisi wanatuheshimu, na wanajua kwamba wanapokuja kucheza na Simba, Simba ni aina gani kwenye mashindano haya. Kwa hiyo mimi naamini tutachukua point, tunaamini tunaenda kushinda mechi ya leo.
kwa timu hii ambao wengi wana mashaka nayo, wachezaji hawa ambao wengi wana mashaka nayo.
Watu wanaweza wakawa na mashaka na Simba kutokana na matokeo ya mechi iliyopita dhidi ya Mtani. Lakini hii ni mechi ya ligi. Brother, hii tunakwenda kwenye mechi ya klabu bingwa. Na hatua hii wewe unaifahamu Simba anapocheza hatua hizi za makundi. Lini tumefeli kutoka hapa? Sawa? Simba unaijua. Kwa hiyo tutakuja kwa namna ambavyo uhitaji wa mechi. Unajua tunapoenda kucheza kwenye mashindano haya unaenda kucheza na timu ambayo ni kubwa kama wewe. Tofauti na timu ambazo tunazocheza hapa za ligi ambazo ni watu ambao hawajawa na experience kama ambavyo Simba alivyo na experience kwenye ligi ya ndani. Naamini na kuhakikishia kwamba tunakuja kucheza mechi ya leo. Nina imani kubwa kama nilivyosema ndugu yangu kwamba tunakwenda kushinda mechi ya leo bila shaka, kwa sababu tuna ukubwa wetu katika mashindano haya. Kwa hiyo ninajivunia kutokana na aina ya Simba kwenye mashindano ya klabu bingwa.